Naam, habari. Leo nimeweza kusogezea UBOO ULIOSIMAMA KWA ULEGEVU wakati wa kutombana. Ni vizuri zaidi kufanya hatua hizi ili wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa, ili uweze kufurahisha mwanamke au uweze kumfurahisha mwenzako. Naam, kuna wanaume ambao wakati wa kufanya tendo la ndoa UBOO wao unakuwa umesimama kwa ulegevu kutokana na matatizo mbalimbali, ila hapa nimekusogezea mbinu za kufanya ili uweze kumfurahisha mwenza wako wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Zipo sababu mbalimbali ambazo huwa zinapelekea uume kusimama kwa ulegevu. Sababu mojawapo ni kupiga nyeto ambayo sio sahihi, kwa hiyo inapelekea misuli ya uume kulegea zaidi. Kwa hiyo hata kama utakuwa unadindisha, hali hiyo inafanya uume kuwa mlegevu zaidi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hatua ambazo unatakiwa kuzifuata au mbinu ambazo unatakiwa kuzifuata endapo kama uume wako unasimama kwa ulegevu. Jambo la kwanza, hakikisha unaburuza kitumbua vizuri kiloe zaidi. Yaani hakikisha unatumia uume wako kuburuza kitumbua cha mwanamke ili kiloe vizuri na kuingiza kwa urahisi zaidi. Namba mbili, ingiza taratibu ukiwa unazungusha kiuno. Unapokuwa unazungusha kiuno, hali hiyo itamfanya uume wako uweze kuingia kwa urahisi zaidi. Namba tatu, bao la kwanza ukishakojoa hakikisha unakunywa maji mengi. Hakikisha unakunywa maji mengi. Namba nne, hasa na stari ya kifo cha mende, zungusha. Namba tano, zungusha kiuno taratibu ukiwa unatomaza sehemu nyeti ambazo zitakayofanya mwanamke aweze kutoatoa ute mwingi katika kitumbua chake. Kwa ushauri zaidi na video za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano, unatumia ujumbe wa WhatsApp kuna namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Utaweza kupata mafunzo mbalimbali na pia video mbalimbali.